Nimeingia kwa ofisi ya kuenda Saudi Arabia. Mimi sikukuwa najua Saudi Arabia watu wanaenda aje. But mimi ni mwanamke, nilikuwa nimeolewa. So unajua tu shida za wanaume. Mimi niko na watoto wanne. Niko na watoto. Sasa nakwambia my dear, maisha ilikuwa imenilemea Nairobi. Nikaanza biashara, nafanya biashara, hizo biashara nikashindwa, juu nabaki tu na madeni, nachukua loan. Ilifika mpaka sasa natafutwa, wanawake unajua tu, wananitafuta mpaka hata sina amani. Bwanangu pia ndio huyo ameruka, na ni mtu tu alikuwa akutu kwa nyumba, mimi ndio mtu wa kuhustle, kutafuta, unajua tu. Sasa nikakuwa nimeshindwa kila naweza fanya. Sasa mimi nikasema, let me go anywhere juu nimechoka. Sasa kujificha kwa nyumba pia nimechoka kujificha juu kila saa watu wananitafuta, kila saa Angeline kuna deni za watu, watu wananitafuta. Nilishindwa.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Ivano Channel, karibu tena katika channel yetu, ikiwa ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima ili kuendelea kupigania haki za wanaodhulumiwa hasa nchi za Saudia na hasa hasa jinsia ya kike. Karibu.
Welcome back to the Ivano TV. Na guys, leo tuko na Angelina ambaye yuko Saudi Arabia, ako Albaha kule kwenye naendanga ushagu, kwenye na mnaonanga nikiona kuna story ameniambia anataka kuambia Wakenya. Kwa hivyo nataka atuambie hiyo ni story gani. Kwa hivyo Angelina, tuambie.
Habari yako? Mimi naitwa Angelina Awuor Otieno, natoka Kisumu, but nilikuwa nimeishi Nairobi. So the time mimi nilikuwa nimeingia kwa ofisi ya kuenda Saudi Arabia, mimi sikukuwa najua Saudi Arabia watu wanaenda aje. But mimi ni mwanamke, nilikuwa nimeolewa. So unajua tu shida za wanaume, mimi niko na watoto wanne. Sasa nakwambia my dear, maisha ilikuwa imenilemea Nairobi. Nikaanza biashara, nafanya biashara, hizo biashara nikashindwa, juu nabaki tu na madeni, nachukua loan. Ilifika mpaka sasa natafutwa, wanawake unajua tu, wananitafuta mpaka hata sina amani. Bwanangu pia ndio huyo ameruka, na ni mtu tu alikuwa akutu kwa nyumba, mimi ndio mtu wa kuhustle, kutafuta, unajua tu. Sasa nikakuwa nimeshindwa kila naweza fanya. Sasa mimi nikasema, let me go anywhere juu nimechoka. Sasa kujificha kwa nyumba pia nimechoka kujificha juu kila saa watu wananitafuta, kila saa Angeline kuna deni za watu, watu wananitafuta. Nilishindwa. Mimi nikatoroka kwangu. Kutoroka nilinunua, unajua zile bags zenye zinaitwa Sofia bag, sijui kama unajua bag kama hizo. Hiyo bag ndio niliweka manguo zangu nikajaza vizuri. Kujaza hii bag vizuri, mimi nikasema naenda mahali inaitwa Muthurwa. Nilikuwa naenda kutafuta kazi. Na saa hiyo nakwambia my dear, nilikuwa nalia, sijielewi. Hata huko Muthurwa penye nilikuwa naenda, sikukuwa ati niko na kazi penye naenda kufanya kazi, nilikuwa naenda kuulizia kazi. Juu naona tu watoto wangu watateseka, mzee hana kazi, mimi pia ni huyo biashara imenielemea, siwezi fanya. Nikifanya nabaki tu na madeni. Sasa kufika pale, nikafika Muthurwa na ile bag yangu. My dear, nimelia, nimelia mpaka nimechoka. Sasa kuna mama tu alikuwa amenipita penye nimekaa. Yaani nilikuwa nimekaa yenye hata wewe mwenyewe ukifika pale unajua tu kweli huyu mama kuna shida. Akifika akanisalimia, mambo, nikamwambia poa. Unafanya nini hapa na hii jua yote? Nikamwambia, hey, bila umeniona hivi, wachaka kuuliza watu, wewe ukipita mahali unauliza tu mtu ati unatafanya nini kwa jua. Shida ya mtu inakusumbua nini? Wewe enda zako. Akaniambia hapana my dear, sijakuuliza kwa ubaya, juu vile nakuona uko kwa situation nyingine mbaya. Hebu niambie shida yako ni nini? Juu ananiona kweli hata mimi nikimwangalia hivi machozi inatoka. Nikamwambia mimi niko na shida. Na shida yangu hata nikikueleza sidhani kama utanielewa wewe. Niko na shida. Akaniuliza, ni shida gani na bag kubwa na saa hii unaenda wapi? Nikamwambia mimi natafuta kazi. Akaniuliza unatafuta kazi? Nikamwambia mimi natafuta kazi. Akaniuliza na hii bag kubwa yote unatafuta kazi ya nini? Nikamwambia mimi natafuta hata kazi ya hoteli. Hata nikipata tu kazi ya 100 mimi naweza fanya juu penye nimetoka my dear. Nikikueleza hatutamaliza story saa hii. Mimi kitu ninataka natafuta kazi. Akaniambia, na sasa kazi ninatafuta ni kazi gani? Nikamwambia mimi kazi yoyote naweza fanya. Mimi vile unaniona hivi, mimi najua kazi. Na isitoshe mimi naendanga Eastleigh nafua huko, mimi najua kazi ya kufua, najua kazi yote. Akaniambia, my dear, na si ungerudi tu Eastleigh ufue. Nikamwambia Eastleigh hata kama unafua lakini pesa unalipwa sio pesa inaweza kusaidia juu mtu atakupatia hata manguo besheni hata mbili ama tatu na anakulipa 500. Na hiyo 500 na watoto wangu pia wanataka kukula, nyumba inatakana nilipe, mzee wangu ana kazi, nitafanya nini? Akaniambia na unadhani Saudia? Nikamwambia, hey, Saudia mimi siwezi enda. Saudia kwanza, Saudia ndio nimeogopa kuliko kile kitu nimeogopa. Saudia watu wanauliwa. Akaniambia hapana, usiseme hivyo. Ndio watu wanauliwa lakini inalingana na vile umeenda. Mimi naweza kupeleka vizuri hata utashangaa huko ukienda. Saudia mimi siwezi enda huko. Akaniongelesha mpaka nikaingia box yake. Nikamwambia sasa unaweza nipeleka Saudia? Akaniambia naweza kupeleka ukikubali, naweza kupeleka. My dear, mimi nikasema nipeleke Saudia. Sasa mimi nilikuwa najua bila amenichukua hivyo mimi napelekwa Saudia. Akaniambia wacha nikupeleke kwa ofisi uongee na hao watu kwanza ndio nifanye nini? Ndio nione vile unaenda Saudia. Sasa kumbe huyu ni broker. Yeye ashanipata tayari. Yeye ashapata ile yake ya chai. Mimi sijui. Akanipeleka pale kwa ofisi, kweli nimeingia kwa ofisi inaitwa Emitel. Kuingia kwa ofisi kweli hao watu pia waliniangalia wakasema na amebeba nyumba yote. Kwani hakuwa anajua penye anaenda? Yaani ile bagi yangu vile wameona. Mimi pia nikiingia pale nikakaa. Nikaona wameongea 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 kumaliza, nikaona wameniambia ati Angel unajua nini? Wamesema nikupeleke OC. Nikamwambia napelekwa OC, mimi sio mgonjwa. Akaniambia kuna tu vile unapelekwa OC, ukishapelekwa OC nitakwambia kila kitu vile itaenda. Akanipeleka OC, akaniambia unaenda kufanyiwa test, saa zingine uko na mimba ama uko na HIV. Sasa wanaenda kuangalia ugonjwa yote unaweza kuwa nayo wakutibu. Mimi unajua sana nafanya haraka, unajua hii time nikimaliza tu kutoka OC naenda Saudi Arabia. Sasa tukakuja tukaenda OC, dakika hiyo nikafanyiwa kila kitu, nikarudi akaniambia Mungu asante hata tumepata uko sawa. Nikamwambia haya ni poa. Na ule bwana pia unajua sitaki ajue niko wapi, juu vile nilihepa sitaki asikie niko wapi. Kufika hapa kurudi nikaambiwa na ofisi ati sasa Angeline kutoka saa hii tunakupeleka hostel. Nikasema na hostel tena na Saudi Arabia inaingiana aje? Akaniambia hapana, tunakupeleka hostel ndio kesho ulale huko juu umechelewa. Sasa kesho tutakupigia simu ukuje hapa kwa ofisi tutakwambia vile itakuwa. Nikapelekwa hostel mahali inaitwa Kibera.
Kuenda hostel, mimi nilikuwa najua nikitoka hostel kesho saa 12 vile wamesema mimi naenda Saudiarabia. Kufika kwa ofisi wakaniambia, "Angelina, unajua nini? Unaenda shule. Sasa unaenda shule, mnaenda kusoma huko, ukishamaliza kusoma ndio kila kitu itatengenezwa, ndio utaenda Saudia." Sasa kufika pale hostel nikapata wasichana wako pale wengi. Nikasema, "He, kumbe hii kitu watu wanaenda wengi." Hao wasichana sasa pia walianza kunifanya roho yangu ikufe juu wananiambia, wengine wananiambia, "Unajua sisi tumeshamaliza hapa mwezi 4," mwingine ananiambia ameshamaliza mwezi 3. Nikasema, "Hey, na mko hapa hostel?" Nikaniambia, "Eh." Nikasema, na mimi sasa nitamaliza mwezi ngapi? Na mimi nilikuwa nataka pesa haraka haraka, nataka kulipa watu wa waru niko na madeni zao. Na sasa nataka kukaa hapa mpaka hizo mwezi yote itakuwa aje? Wakaniambia inalingana, saa zingine inalingana na agent mwenye amekuchukua. Saa zingine wewe utakaa sana, inalingana. Unajua vile tuko hapa, kila mtu ako na agent wake hapa. Nikamwambia ni sawa mimi, lakini mimi nangoja tu kwenda Saudia. Juu sasa mimi siwezi hata kurudi Makongeni juu huko nikirudi bwana wangu ananiua. Na vile nimejificha anaweza niua sasa, mimi siwezi rudi huko. Asubuhi ikafika nikapigiwa simu tena, nimebeba ile bagi yangu kakubwa, naenda kwa ofisi, nimeambiwa nibebe kila kitu yangu. Nimefika kwa ofisi, kwenda kwa ofisi nikaambiwa naenda shule. Sana vile nimefika kwa ofisi tena nimepata watu wenye wameingia, sasa tunaenda kwa shule, tulikuwa kama watu 10 hivi sasa. Tukawekwa kwa gari. Shule tulienda mahali inaitwa Embu. Sasa kufika Embu, nikapata ni boarding. Unapatiwa room, nakwambia uko na kitanda unalala hapo. Saa 10 mmeshaamshwa, kila mtu uko na kifagio yako. Yaani vile watu wenye wako shule boarding, vile watu wanafanya kazi shule. Tunaamka saa 10, mnaanza cleaning, mnafagia kila mahali, mkishamaliza mnaoga asubuhi, mkimaliza saa 2 sharp mko kwa parade, mnatoka parade mko class. Hey, nasema sasa ni shule. Aki my dear, mimi hata sikusoma ya maana, sijui hata, na unajua pale hakuna blackboard, kila kitu inaandikwa kwa blackboard. Mwalimu anakuja tu anasoma this this this, unaandika kwa kitabu. Unajua ikafika saa hapo nimeanza kuanza kupitia machangamoto sasa. Sasa mimi nikaongea na msichana mwingine nikamwambia, "Sasa unaweza nisaidia kitabu yako sasa mimi na copy." Sasa mwalimu akikuja napata nimecopy. Akaniambia ni sawa, lakini utakuwa unaninunulia queen cake kila saa. Nikamwambia jameni, wewe unajua tu hali. Sasa siku ya kwanza nikamnunulia queen cake ya 10 bob, nikakopi. Siku ya pili mwalimu akakuja akaingia akasema, "Wangapi wenye wajui kuandika?" Watu wakabeba mkono juu. Wangapi wenye wajui kusoma? Mimi namba 1 nikabeba mkono juu. Akasema basi wenye wajui kusoma, wenye wanajua kuandika na kusoma watakuwa wanapatiana, wenye wajui kusoma vitabu zao wakishaandika wanakopi. Nikasema Mungu asante. Huyu msichana angekula pesa kwangu sana. Tukasoma hivyo tukasoma hivyo, my dear, siku ya mtihani ikafika. Na baada ya mtihani kufika nikakuwa mgonjwa. Niligonjeka, kitu ilikuja tu ikafura kwa masikio yangu, hapata nitakutumia hizo picha. Ilikuja ikafura kwa masikio yangu ili hata siwezi amka, yani sijiwezi. Wacha nianze kupiga simu kwa ofisi. Hey, Catherine, hakuna mwenye anachukua simu yangu. Napiga mpaka majenzi, hakuna mwenye anachukua simu yangu. Nakwambia ilifika mpaka sasa siwezi hata kuamka kwa kitanda. Naumwa, masikio imefura, kichwa inaniuma, baridi ndio hiyo, hakuna mtu yoyote mwenye anachukua simu yangu. Sasa nikajiuliza, kumbe hii kitu nikaa nimeingia tu kwa shida, na mimi nilikuwa nafikiria naenda pale pazuri. Nikakaa hivyo, nikakaa. Kuna msichana tulikuwa naye kwa room alikuwa anaitwa Patricia. Yeye ndiye alikuwa na simu kubwa. Sasa Patricia anajaribu kupiga simu mpaka anatumia nini agent wangu, anamtumia mpaka anapiga picha masikio yangu anamtumia. Hajibu hata haongei. Wanasema sijui mara tunajifanya sijui nini. Unajua ilifika kuna mwalimu alikuwa anatufundisha mambo na kupika. Akiwa madam penya yako, aki namshukuru sana. Vile tu nilitoka sikukuwa na simu, sasa sikukuwa na namba yake. Na nilitamani tu nilikuwa na namba ya huyo madam. Huyo madam siku moja sasa akanipata. Ile kitu unajua imeiva na imekataa kupasuka. Akaniambia, "Angeline, kwani shida ni nini?" Nikamwambia hii masikio yangu imefura hivi, nimeshajaribu kupiga simu kwa ofisi hata kuna mwenye ananishughulikia, aki naumwa. Huyu madam ndiye alitoa msichana mwingine hapo, kumbe hiyo hospitali ndiye alikuwa anafanyia na anachukua time yake kukuja kutufundisha mambo na kupika. Huyu madam ndiye alinipeleka OC, my dear. Kunipeleka OC, daktari akasema saa hiyo hiyo masikio lazima ipasuliwe ndio hizo uchafu itolewe. Ya pili vile ananiona damu yangu ni chafu, ndio maana hizo shida niko nayo juu aki nilikuwa najikuna. Nilikuwa najikuna, natoka hata najificha kwa bathroom ndio watu wasijue nini nafanya. Nilinunua mpaka brush ya kuosha manguo. Hiyo ilikuwa ni yangu ya kujikuna. Nilikuwa najikuna kila mahali kwa mwili. Sasa daktari kusema ati lazima nipatie madawa, nioshwe hiyo masikio yangu, kila kitu. Daktari anataka 2500. Huo hapa mimi mwenyewe sina hata shilingi 10. Kweli huyo madam alituma pesa kama tumekaa chini. Alitumia huyo msichana mwenye alipeleka OC pesa, akamwambia mwambie daktari afanye kila kitu anaweza fanyia Angeline. Angeline akuwe sawa. Lakini nilitolewa hiyo kitu, daktari wakanipatia madawa, nikakuja sasa nimeanza kumeza dawa. Hata ilikuwa tu ni wiki moja nikapona. Na hiyo wiki moja ujue mtihani imeingia. Haya, tukapatia makaratasi za kufanya mtihani. Hadi mimi sijui hata kila kitu kwa karatasi sijui. Mimi unajua kitu kilinisaidia. Ile sijui inaitwanga aje hii mtihani ya pili ya kufanya, unapatiwa vacuum, una vacuum, unafanyiwa kupasi, unafasi, ile tu anataka kuona kama unajua kazi kweli. Hiyo tu ndio ilinisaidia. Lakini ile ya karatasi najua hata kuna kitu nilitoka na hapo. Sasa kumaliza pale tukaambiwa sijui mtihani watu wakimaliza sasa tumefunga shule, kila mtu anarudi kwao. My dear, juu mimi nilikuwa na shida, sitaki kurudi kwangu. Hii story yangu ni uchungu. Sikurudi kwangu. Mimi nilibaki hostel. Watu wanaenda makwao, ndio sasa vitu zao zikirudi waanze kurudi hostel, wakienda medical kubwa ama nini. Mimi nilibaki hostel. Nikaulizwa, "Angeline, kwani huna pahali pa kwenda?" Nikasema, "My dear, mimi vile unaniona hivi, mimi niko tu hivi, sina hata mtu yoyote mwenye penye naweza enda, mimi sina." Ilibidi nidanganye juu nafikiria tu pale kwa bwanangu nikirudi hata kubali niende Saudi na bado naenda kwa ile shida na wale watu wa deni pia wanaenda kunishika. Nilishindwa kurudi kwangu. Sasa huyu broker yangu akaniambia, "Angeline, sasa kama huwezi enda kwa nyumba, kama huwezi enda kwa nyumba kwako na huwezi kaa kwa hostel sana, sasa ukuje tu hapa kwangu basi ukae kidogo, ndio sasa wakisema mnaenda kuchukua vitu zenu unatoka tu hapa kwangu." My dear, kumbe huyu mama alikuwa anataka tu nimfanyie kazi. Watu ni viatu nakwambia. Kufika pale nikaingia kazi.
Nilikuwa naamka saa 11 kwa nyumba ya mwanamke mwenzangu. Ako na mtoto mwenye anaenda shule, ako na msichana tu mkubwa anatoshana tu na wewe, msichana analala. Mimi naamka asubuhi, nafua manguo, naosha vyombo, natengeneza nyumba, napika chai, nawekea bwanake kwa meza. Bwanake akiamka anapata chai nimeshaweka kwa meza, anakunywa, anaenda kazi. Lakini mimi nilikuwa napigia Mungu asante, nilikuwa nasema wacha nijifanye jifanye, ndio hata nikienda Saudi nipate niko na nguvu ya kufanya kazi. Yaani nilikuwa nimejitolea. Nimefanyia huyu mama kazi kama wiki 2. Na unajua kitu yenye ilinipatia morali ya kumfanyia kazi, aliniambia ataninunulia simu na ataninunulia bag. Yes.
Angeline, endelea, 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 nakuja.
Yes. Sasa huyu mama kuniambia hivi, mimi nikafanya kazi nikijua ataninunulia nini? Simu na ataninunulia bag. Hey, Catherine nakwambia, ilifika nikishafanyia huyu mwanamke kazi, huyu mwanamke alinipatia shilingi 3,000. Akaniambia hii 3,000 hata nilimdanganya tu ati msichana wangu anateseka nyumbani, natakikana sasa inabidi niende nyumbani, niende nione huyu mtoto juu huyu mtoto anaingia form 4 na naona kama ako na shida. Juu nilishamuona kama hatanipatia hata bob. Huyu mama akanipatia 3000. Sasa hii 3000 hata alinipatia, lakini roho yake ya ndani niliona kama hajasikia vizuri kunipatia hii pesa. Kumbe hata huko kwa ofisi alipatiwa pesa akisema vizuri ati mimi nimesema naenda nyumbani sasa. Yeye naye ananiambia ati hiyo pesa amefanya nini? Ametoa kwa mfuko yake. Mimi pia nikasema sasa vile ameshaniambia niende tu. Saa zingine anaona burden. Sasa amesema nitoke tu niende nyumbani, wacha mimi niende nyumbani. Juu ameshaamua niende nyumbani. Haya, mimi pia nikachukua hiyo 3000 yenye alisema niende nayo nyumbani. Nikachukua. Nikafikiria, nikafikiria, nikasema kuna rafiki yangu anakuanga Mombasa. Wacha basi hizi siku 2 3 4 niende nikae Mombasa kidogo ndio nirudi. Nikaenda Mombasa. Kwenda Mombasa nikampigia simu. Unajua Mombasa nilipanda tu gari 1000. 2000 nikafikiria, nikafika huko nikamdanganya, nikamwambia unajua nini mama, ile pesa nilinipatia gari nimepanda tu karibu 1500 kufika nyumbani, nikapata nyumbani mtoto hakuwa sawa, nikatumia ile pesa yote. Sasa hata fare ya kurudi sina. Akamwambia, hey, sasa sijui nini nini, basi utatulia tuangalie pesa ndio tuone kama nitakutumia pesa ya kurudi. Nilikaa Mombasa, ikimaliza kitu kama siku 3 hivi, akapigiwa kwa ofisi wananitaka. Yeye hajaniambia amepigiwa kwa ofisi. Sasa imembidi anitumie fare nirudi juu wale alishaambia wale watu ati mimi nakuanga nyumbani, hakuambia ati nakuanga kwake. Akanitumia fare. Kunitumia fare akaniambia nikuje kwake. Ndio nifanye nini? Ndio kesho niende kwa ofisi. My dear, vile nilifua siku yenye nilienda, mwisho ya kufua nilirudi nikapata manguo imepangwa vile nilirudi. Niliingia kutoka Mombasa, nilipanda gari usiku nikaingia asubuhi. Nikapata manguo ndio hizo, nyumba ni chafu. My dear, niliingia nikaanza kazi tena. Nikafua, nikaosha carpet, nikaosha nyumba. Kama hiyo 1500 alinitumia, nilimfanyia nayo kazi hiyo siku yote. Haya, ikifika jioni hivi napigiwa kwa ofisi. Akaniambia wewe ukipigiwa kwa ofisi useme uko nyumbani utumiwe fare. Sasa unajua mimi nilikuwa natumia tu vile ananiambia juu sina otherwise. Sasa nikasema niko nyumbani. Wakaniuliza uko nyumbani na sasa utapanda gari pesa ngapi kutoka nyumbani? Nikasema ni 1500 juu unajua sasa yeye ananiambia kile niseme. Haya, wakatuma pesa. Hao watu wakaniuliza kwanza, tutume pesa kwa nini, kwa broker wako ama tukutumie? Nikamwambia vile mnaona hata mkituma kwa broker wangu bado atanitumia tu. Juu alishaniambia ile pesa nilitumia nikitoka Mombasa alikopa kwa mtu. Sasa inabidi arudishe hiyo pesa. Wale wa ofisi wakimtumia pesa itabidi arudishe penye alikopa. Sasa mimi pia nilikuwa nasema tu ndio apate hiyo pesa arudishe, juu sikuwa nataka lawama na mtu. Haya, pesa ikatumwa. Akaniambia sasa kesho asubuhi utaenda kwa ofisi. Kwa bahati mbaya mtoto wake alikuwa anafunga shule. Simu ikapigwa kama ako shule na mimi ndio nilikuwa nimebaki kwa nyumba. Sasa nikapigiwa simu. Nafikiria watu wa ofisi pia walishajua kuna mchezo kati yangu na huyu mama. Nikapigiwa simu. Kupigiwa simu nikaulizwa, "Uko wapi?" Mimi badala niseme ati ndio nimeshuka niko tao, mimi nikasema niko hapa kwa nani? Niko hapa kwa Sara. Akaniuliza, "Uko kwa Sara na ulisema unapanda gari usiku?" Nikasema wacha sijui waligombanisha Sara, wacha Sara afike. Wacha Sara amenuna. Ikabidi Sara sasa atoe 1000 anirudishie juu sasa kumeumana, kumeshajulikana niko kwake. Sasa hii 1000 akanipea. Kunipea hii 1000 akanitoa tuende kwa ofisi, lakini nisiseme chochote. Alienda na mimi mpaka akafika kwa ofisi akisikia tu kile nitasema. Alafu mimi pia nilikuwa mtu mwenye niko na akili. Nikauliza chochote nikasema ni vile nilikuwa tu confused. Mimi niko tu sawa, sikukuwa kwa Sara. Haya, tukamaliza hii maneno. Ofisi wakasema, nini, mkubwa wa ofisi akasema, Angeline, unatoka kwa medical kubwa unaenda hostel, hakuna pahali unaenda tena. Nikasema wawe maana sasa ilibidi niende hostel. Wacha sasa tena tuanze maisha ya hostel. Tumekaa sasa tunangoja vitu zikuje. Passport sijui nini nini hizo. Nakwambia nimekaa hostel, nimekaa hostel, nikaanza tena kutafuta kazi hostel juu unajua tu chakula ya hostel ilikuwanga tu ni mchele na maragwe. Sapa ni ugali na cabbage na chai ni kikombe moja. Sasa nikaanza kutafuta kazi, nimeshindwa. Nilipata mama mwingine ameniambia sijui nimsaidie kupika chipo, ananilipa 100 na naingia asubuhi natoka saa 3 usiku. Nikamwambia mimi siwezi. Nilifanya siku ya kwanza, nikaona amenilipa 100, sikurudi, nikarudi tu sasa nimetulia. Haya, ikafika visa zikakuja, kila kitu ikakuja. Nikaambiwa Angeline, sasa saa yako imefika, unaenda Saudi. Nikasema nimefika eh. Sasa saa yangu ikifika, kuna mama tu alinipatia bagi nyingine kakubwa hivi, na vile niliambiwa ati hakuna kitu yote mtu anaenda nayo Saudi Arabia. Mimi zile manguo zangu naona vile nilibeba na ile Sofia, nilipeana tu. Mama mwingine nilikutana pia na yeye alikuwa na shida, kamwambia chukua hii bag na hizi manguo, wewe enda uvae, yenye unaweza vaa uvae, yenye huwezi kuvaa wachana nayo. Mimi nilibaki na nguo moja na leso na hii kofia yenye nimevaa kwa kichwa. Sasa yule mama pia vile alisikia kilio yangu sina bag, akanipea bag, bag kubwa. Haya, mimi nikachukua bag, nimesema siwezi tupa juu nimeshapewa. Siku imefika. Siku yangu hata vile ilifika ni kuenda Saudi, mwenye anapelekanga watu kwa airport sikumpata. Agent mwenye anapelekanga watu, mimi nililetwa tu na kijana mwingine tu pia yako hapo kwa ofisi. Nikapatiwa kila kitu, nikaambiwa hizi ndio vitu zenye unaenda nazo Saudi Arabia. Sasa wewe toka saa 10 ipate umeshafika airport. Huyu kijana akatoka na mimi tukapanda gari tukafika. Ndio hiyo siku ndio nimeona airport. Nikasema hii ndio airport. Nikafika. Huyu kijana kufika na mimi akaniambia Angeline, shika bag yako. Nikashika bag. Akaniambia chukua bahasha yako. Akanipea bahasha. Akaniambia passport yako na contract yako iko hapo kwa hiyo bag, kwa hiyo bahasha. Sasa wewe fanya hivi, simama vizuri nikupige picha. Nikasimama vizuri akanipiga picha. Kumaliza kunipiga picha, Akaniambia, mimi hapo ndio mwisho wangu na wewe sasa. Wewe utapanga pa line. Sasa wewe utaangalia tu kile watu wanafanya ndio utafanya, kile watu wanafanya ndio utafanya. Juu mimi siwezi ingia na wewe ndani. Ai, nikasikia sasa nimeishiwa nguvu, nikasema hapa nasikia tu watu wanasema kizungu na nini na mimi hata sielewi chochote. Akaniambia huku ukishafika hapa, mimi siwezi ingia na wewe ndani. Utaenda. Ai, nikasikia sasa machozi inakuja tena. Nikapanga line pia mimi sasa nafuata tu watu vile wanaenda. Nafuata, bahati nzuri nikifika pale nimeona wasichana wengine pia walitoka kwa kampuni nyingine wakakuja. Sasa tena nikapata morale, sasa nafuata hao wasichana vile wanafanya, tunafanya mpaka tukamaliza, tukakaa pale tunangoja kupanda ndege. Nikaingia ndani ya ndege, naangalia ndani ya ndege na kuambia tu usingizi imekataa kunipeleka. Ujinga yangu sweta yenye nilikuwa nayo, niliwacha ikaenda na ile bag, ile bag ni kubwa siwezi panda nayo ndege. Ilienda na bag. Nikaenda hivyo ndani ya ndege. Wacha baridi ianze kunichapa vizuri huko ndani. Baridi ilichapa mpaka mama mwingine mwenye alikaa kando yangu akanipatia leso juu baada tu tulikuwa tumepatiwa zile mablanketi. Akanipatia leso nikajifunika nayo. Sasa mimi naangalia chakula zenye tumeletewa. Ah, na mimi vile nimezoea ugali Kenya. Wa, nikasema hizi mimi siwezi kula hii. Nilikaa njaa hiyo siku. Haya, ndege ikafika nini Jeddah. Inaitwa Jeddah. Ndege ikafika. Kufika tulifika saa 7 na dakika zingine ya usiku. Haya, kufika pale tukashuka, watu wanashuka. Hao wasichana unajua bado nawafuata tu. Juu mimi sasa najua watu wanaenda Saudia. Sasa hao wasichana pia si wanaenda Saudia, tunaenda pale pamoja. Mimi nilikuwa najua hivyo my dear. Kumbe ukishafika hapa Jeddah, sasa hapa ni stage, kila mtu ako na stage yake penye anaenda penye mimi sijui. Mimi niko tu na ile passport yangu kwa mkono, sicheke my dear. Sasa mimi kufika pale nikakaa penye wale wasichana wamekaa, lakini tiketi yangu naona imeandikwa saa 10:30 inatakikana niko kwa ndege. Penye naenda inatakikana saa 11:30 nishafika. Sasa mimi nimekaa mpaka usingizi zingine inakuja tamu tamu ile juu sikulala kwa ndege. Sasa mimi nikisimama tena nikiamka naona saa 10 imefika na 45, sio ndege. Nauliza hawa wasichana, jamani, kwani mimi na ndege nilikuwa naenda na kwani nyinyi mnaenda wapi? Wananiambia sisi tunatoka hapa saa 1. Na mnatoka saa 1 na mimi nimeandikiwa hapa saa 10:30. Kwani mimi ndio wananiambia, oh, Angeline, wa ndege imeenda. Wewe sasa utafanya nini? Taanza kutafuta vile, nikaanza kulia tena nikauliza, ndege imeenda na imeenda aje na nyinyi mjaenda? Wakaniambia hapa ukishafika my dear, sasa kila mtu ako na stage yake penye anaenda. Nikasema na mbona wakuniandikia hapa ati hapo ukifika kuna stage yako nyingine unaenda? Waliandika tu ati hapo ukifika kila gate iko na namba. Nikasema mbona wakuniandikia namba? Sasa unagombana badala wewe utafute ndege bado unagombana hapa. Sasa mimi nikasema kwanza nikainama chini nikasema Mungu, unajua mimi sijui kizungu. Sasa hao watu hawajui Kiswahili. Sasa mimi nitafanya nini? Hebu nipatie hata kizungu kidogo tu ndio nitasema ndio hao watu wasikie tu kile nataka juu. Sioni. Sasa mimi nimeshapotea na nimefika Saudia. Watu watasema mimi nilikuwa nataka tu kukimbia. Sasa nimefika huku nimeshapotea. Nitafanya nini? Nikasema Mungu wewe ndio utanisaidia. Mimi hata sijui sasa. Sasa hiyo nikasikia kama kitu inakuja inaniambia sema ati please help me. I don't know where I'm going. Hiyo tu ndio kitu yenye nilianza kusema. Sasa mimi mwanamume nilikuwa nimekutana naye, mimi namwambia please help me. I don't know where I'm going. My flight is already gone. I don't know where I'm going. Please help me. Na nalia. Sasa mmoja na hiyo tiketi nimebeba kwa mkono. Mmoja tu akinifanyia tu mkono hivi nimeshamuonyesha tiketi na namwambia hivi maneno. Dakika ya mwisho, dakika na nilikuwa napita tu. Yaani nawaonyesha hiki kitu. Ninaenda, unaona hizo nini hizo gate vile zimekaa. Naenda mpaka mwisho ya gate. Tena naanza mwendo narudi tena mpaka mwisho ya gate. Alafu pia unajua nimeogopa kupanda ile stairs, nimeenda na mashini ile inakimbia ndururu ile nimeogopa. Sasa mimi natembea. Unajua nitaanguka chini. Natembea. Sasa saa zingine naona kuna mmoja amepanda ile kitu inakimbia, nataka kumuonyesha ile ticket. Nakimbia nyuma yake akishuka pale. Akishuka pale, akifika pale. Pia mimi nimefika, nacheka. Pia mimi nimefika naye pale. Sasa nakimbia nyuma yake. Sasa nafikiria kama nataka hata sijui kumfanyia nini. Wewe anapanda pale, mimi niko nje. Hurr, akifika tu pale mbele pia mimi nimefika. Please help me. I don't know where I'm going. My flight is gone. Sasa mmoja akaniangalia akaniona huruma, akaniuliza, are you, sijui aliniuliza you what? Nikamwambia yes, I'm not coming here. This is my first round to come here. Please help me. Sasa akaniambia ni sawa. Akaniambia please do this. Go where you are coming from that first floor. You will find somebody there to help you. And nikasema sasa nitafound somebody there to help me. Sasa mimi nitamwambia nini ndio ani help? Mara hata sijui kitu yenye nasema. Mimi nimechanganyikiwa hata nasema tu vitu zangu. Sasa kuna msichana mwingine pia alikuwa amekaa hapo, nikamwambia na nisaidie tu nipeleke pale, wewe uende useme na kizungu, wewe unaenda kusema vile ndege imekuacha mimi. Sasa ukishasema mimi nitabaki pale nikingoja kama naweza nipatia tiketi nyingine. Huyu msichana akaniambia hii kitu ni ngumu Angeline. Sasa utafanya aje? Na baridi pia inanikula. Sasa mimi nikasema wacha niende vile. Tena akaniona bado nimesimama karibu na ule msichana akaniita, come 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 quickly. Mbio nyuma yake. Akanipeleka mpaka kwa ofisi. Akaniambia say what your problem there. Nikasema please help me. I don't know where I'm going and my flight is gone. So please help me. I don't know what can I do. Hao watu wakacheka hapo pia wakishacheka wakachukua tiketi yangu, wakishachukua tiketi wakaniambia please sit down, sit down, sit down. Nikakaa. Kukaa, unajua nimeweka tu macho na waangalia kile wanafanya. Nikakaa dakika 5 nimefika tena. Nawaambia tafadhali mnifanyie vile. Tafadhali please help me. I will go. Mwingine msichana mwingine akakuja akaniuliza sasa kama alishajua mimi sijui chochote, wakamwambia yule msichana aongeleshe mimi na Kiswahili, ndio yule msichana aenda awaambie nini nasema. Haya, nikapata msichana anaweza ongea Kiswahili, nilisema yote kile nasema. Nikamwambia mimi nilikuja, mimi ni mgeni hivi na hivi, ikakuwa hivi, mimi sijui. Haya, akaenda akasema pale, wale wakanibadilishia ticket. Kunibadilishia ticket, bado hawajaniandikia namba ya gate penye naenda kukaa. Akanipatia ticket. Sasa mimi unajua nimeona tu pale wameandika ndege yenyewe sasa naenda nayo inatakikana niingie kwa ndege saa 3:30. Penye naenda kuingia kwa ndege sijui ni wapi. Mimi natembea kwa gate mwisho mpaka mwisho na naangalia ndege yenye naenda nayo kwa sasa jana mmoja alikuwa amesimama, kumbe alikuwa ananiangalianga tu vile natembea. Akaniita. Akiniita, akanisalamia. How are you? I'm fine. Please help me with your ticket. Nikamwangalia kwanza juu niliambiwa pia huko usijidhari unaweza ibwa.
Nikamwonyesha. Akaniambia, "Oh, sorry, these people don't write for you your gate where you are going to stay. I see you, you are walking, walking, walking." Aya, akaniandikia gate number 7. Hapo ndio nakaa na ngoja ndege hapo. Sasa mimi nikaenda nikakaa hapo gate 7. Akaniambia, "Don't get there, stay, stay there up to the flight to come." Nakwambia nimekaa, nimekaa, nimekaa mpaka hizo time zote nikangoja ndege ikakuja. Ndege kukuja tukapanda ndege. Ile sasa ikawa ndege tulipanda saa ile. Ile sasa iko na mbio nakwambia, naona roho yangu inaenda mpaka nakaa hivi kwa ndege, yani roho yangu inaenda mpaka kama nakufa. Nasema jamani, haki nimerisk kuenda penye sijawahi enda mimi. Nikafika after kama 45 minutes tumefika. Kufika nikaambiwa penye naenda kuchukua bag, nikachukua ile bag yangu kakubwa nikakaa nayo mahali. Kumbe agent mwenye nitakana nichukue pale alishakuja akapata sijafika. Sasa kama pia yeye alishajua kama ndege iliniacha. Dakika kidogo akakuja. Kukuja akaniona. Akaniita, "Come, come, come." Nikaenda. Akaniambia, "Come inside." Nikaingia kwa gari. Kuingia kwa gari, kitu ya kwanza ameniambia, "Leta nini? Leta passport yako." Nikampa passport. Kuingia tu kwa gari nikamwambia, "I'm sorry because I'm late but I was confused in the airport." Hata kama sijamalizia akaniambia, "Ah, sorry, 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 we know, we know, we know." Nikasema, "Oh, amenisamea." Sasa tunaenda, akaniuliza, "Do you eat?" I say no. "And what do you like to eat?" I can eat a rice with a meat. Ananiambia, "Ah, now we didn't have a meat. Say something you can eat. You can eat the egg with the chicken." Nikajiuliza tena, kwani egg with the chicken inakulika aje? Mtu ashawahi kula kuku na mayai? Najiuliza kwa roho yangu, lakini simwambii, nikanyamaza tu, nikamwambia, "Yes, I will eat." Nikafika kwa ofisi. Kufika kwa ofisi akaniambia, "Wewe ingia hapo, kuna maji unaweza chemsha hapo ukunywe, uweke sukari, majani iko hapo ukunywe, juu najua umechoka sana." Nikachemsha maji kikombe moja, nikakunywa. Yeye akatoka akaniambia chakula unaletewa. Kumbe pale hoteli penye alienda kuambia wale wanaletewa chakula, wale watu sijui kama walisahau. Sasa unajua mimi nafikiria ako around juu nimepelekwa pale kwa ofisi. Kwanza vile nimeingia kwa ofisi nikasema, kwani hapa ndio nilikuwa nakuja kufanya kazi? Hii ni nyumba. Na kwani hapa penye nafanya kazi nini? Sasa unajua naangalia hata hapa juu kama kuna nyumba zingine huko juu penye nilikuwa napelekwa kazi. Juu sijajua ati huyu ni aje, mimi najua huyu ni mdosi wangu mwenye ananipeleka, mwenye amekuja kunichukua. Sasa nikawachwa kwa ofisi. Yeye akaenda, kumbe yeye ameenda kulala juu saa hiyo ndio walikuwa wanaanza Ramadhani. Sasa mimi unajua kile ilikuja kwa akili yangu. Basi nimeshanyang'anywa ati nini passport juu nilifikiria tu kweli hawa watu wataninyang'anya passport. Nimeshanyang'anywa passport hapa penye nimewachwa mimi sielewi. Nilikaa hapo kuanzia saa 7 mpaka saa 10:30. Sioni mtu yoyote. Mimi vile nilikunywa tu ile chai, njaa pia ndio hiyo. Mimi pia ndio huyo nimechoka. Nikajilaza kwa kiti. Nililala kufika saa 10:30 ndio nimeona madam moja ameingia kwa ofisi. Nikasema, "Oh, hii inakaa ni ofisi." Naona ofisi wameanza kuingia. Anakuona huyu madam ameingia akacheka, akafurahia. Saa zingine huyu sasa ndio mdozi mwenye ananichukua. Kumbe hata huyo bado tu ni agent. Mdozi bado hajafika. Sasa ikakaa ikakaa ikifika saa 10:30 ule mwenye alichukua passport nimemwona mpaka nikasema, "Eh, kumbe amerudi." Akikuja akaniuliza, "Are you good?" Nikamwambia, "Yes, I'm good." "Are you eat?" Nikamwambia, "No, I'm drink tea." "Only tea, you didn't eat?" Nikamwambia, "Yes, I did eat." "Oh, madam, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, forgive me, I'm sorry." Akaenda saa hiyo akaenda kaleta hiyo chicken na nini na egg. Au mimi nikaona, oh, hii ndio chicken na egg, nikakula. Kumaliza kukula, haya, saa hiyo sasa ndio mdozi wangu akafanya nini? Akakuja. Mdozi wangu kukuja, nikaona wanaongea, wanacheka, wamefurahi, nikasema sometimes wameona mimi niko sawa ama namna gani, mimi sijui. Haya, akaniambia ule agent sasa akaniambia ati, "Madam, come, come, come." Nikaenda. Kwenda akaniambia, "So this is your boss and you will go from that house and go and help madam. Go and help madam very well. We want you to be a clean girl. Neat, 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 neat. Be clean, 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 clean." Nikakuja. Kukuja nikapanda gari, mdozi wangu sasa tunaongea kwa gari tukipita, lakini nimeogopa. Nakuja lakini nimeogopa sana juu vile watu walishasema mambo na Saudi ya nini nini. Haya, tukaingia kuingia nikapata madam baada ya ameshalala, akanikaribisha. Nikaingia saa hiyo saa hiyo akaniambia, "Leo sasa utafanya kazi, wewe utalala tu, kesho tutakwambia vile utaanza kazi." Sasa mimi najuanga vile Kenya watu wana yes.
Angeline, Angeline, acha tukatizie hapo, hiyo ikuwe part 2.
Sasa vile mimi yes.
Angeline, acha tukatizie hiyo story hapo, alafu tutawapea story ya siku ingine ya part 2.
Okay. Na bye bye.
Haya, sawa, bye.
Have a good day.
Okay.
Bye.